Basi patanisho tunampigia Bwana Kenga ambaye anasema eti mke wake alikataa kumpatia mtoto jina la kwake kwa sababu anasema kulingana na mila, anasema eti mtoto anafaa kupewa jina lake yeye kama
Baba.
baba mtoto.
Yeah, hello.
Bwana Kenga, habari gani?
Ah, nzuri sana.
Nimepata ujumbe wako, unasema ungependa kupatanishwa na mke wako.
Ndio.
Hebu tueleze nini ilitokea.
Kutokea ni kwamba
Kwa ufupi tafadhali.
baada nilimuoa, nilipomuoa nikakaa na yeye akapata ujauzito. Alipopata ujauzito akaenda kwao, akaenda jifungua, lakini isipokuwa mtoto hakuandikishwa na majina yangu. Nilipouliza wanasema wewe hukutoa chochote, kwa hivyo ndo mama kufanya hivyo, na tulipiga simu sio hukupatikana. Nikamwambia mimi sikufunga simu, ndo wakaamua wakaandikisha majina yao, hawakuandika jina la baba mpaka wakatoa birth certificate nao majina yao. Sasa hiyo ndio
Majina ya nani? Yaani alipewa jina la nani?
yani waliandika yote ya wanawake, yani hawakuandika jina langu.
Oh.
Aliandika jina la mtoto na la bibi yangu na la mamake.
Okay, na jina la mtoto?
Aliandika Elvina Purity Charity,
Oh, walimpatia majina mengine.
mengine hawakuandika jina langu. Sasa hapo ndo sasa tukakosania, kwa sababu hata walitoa mpaka birth certificate
Kwa hivyo wewe ulikuwa unataka jina liwe kwa birth certificate, wewe kama mzazi, wewe kama baba.
kama baba.
Oh, si kwamba ulikuwa unataka mtoto apewe jina lako. Ah, okay. Kwa hivyo ni jina lako kwa birth certificate, eh?
Jina langu kwa birth certificate ndo halikuwekwa
Ah, okay. Kwa hivyo wanasema ni kwa sababu hukuwa umetoa chochote.
kwa sababu hakutoa chochote.
Na vile alienda nyumbani, alienda kwa nini? Alienda kuzaa ama alienda kwa sababu mlikuwa mmekosana?
Alienda kuzaa, ndo baada ya kuzaa sasa ndo hapo sasa ndo wakaniweka upande wa makosa. Sasa mimi
Na ulikuwa na gharamia mahitaji ya huyu mwanadada wakati alikuwa mjamzito?
nilikuwa namgharimia.
Niambie ukweli ndugu yangu, kwa sababu nikimpigia niambie maneno tofauti tutakosana.
Seti ni uongo, mimi nakwambia tu kweli, mimi nilikuwa namgharamia, namfanyia, lakini baada ya kwamba ameenda jifungua, ameenda hospitali, hawakunipigia simu, hawakunishusha choma jambo lolote, na wakaamua kufanya kila kitu. Sasa ndo mimi baadaye nilienda, ndo nikaenda kuta kila kitu kilifanywa. Sasa nilipouliza hawakuniambia ukweli, wakaanza kunipitisha hapa na kule.
Haya, swali lingine ambalo pia ni muhimu sana.
Yes.
Bwana Kenga, una uhakika huyo ni mtoto wako?
Niko na uhakika 100%.
Umemwona? Umemwona?
Nilimuona kabisa, nilienda mpaka kwao, nikaenda nikamuona mpaka
Anafanana na wewe ama watu wa kwenyu?
anafanana mimi kabisa. Hata nilienda na watu wa babangu mkubwa, tukaenda ongea, tukarudi, lakini bado hawataki kurekebisha hivyo hivyo, bado anataka tu kufanya ile makosa yenye anataka kufanya.
Okay, kwa sababu kuna mambo mawili hapa. Huenda huyu mwanadada ulimkosea au kuna mgharamia wakati alikuwa na mimba, ama labda mtoto si wako.
Mtoto ni wangu na mtoto ni wangu, hata mimi nilikuwa namgharimia, lakini vyovyote unamgharimia, lakini ni kama mzazi wake pia, ni kama ambaye anakukajeli kwa huyu mtoto wake pia.
Okay. Okay. Okay, sasa ulikuwa unataka tufanyaje? Tumpigie ili akubali abadilishe jina ama labda akubali arudi nyumbani, ama ulikuwa unatakaje?
Mimi nilikuwa nakubali kama anaweza kubali abashe jina, kama anaweza kubali abashe jina,
Na utaki mrudiane?
abashe jina. Mimi nataka turudiane, akubali makosa yake na turudiane.
Chagua moja ndugu yangu. Unataka kurudiana na huyu mwanadada?
Hivyo ndo nataka.
Unajua nimekuuliza hilo mambo ya kubadilisha jina kwanza ndo nijue wewe unatakaje. Wewe unataka tu jina libadilishwe kwa ile birth certificate. Hautaki kurudiana na huyu mwanadada. Unaona nimekutrap na umeingia kwa trap yangu.
Nataka yani arudi, hivyo ndo nataka.
No. Wewe umesema unataka tu jina libadilishwe kwa certificate. Sasa which is which?
Nataka jina basi kwa certificate sawa.
Gidi, mimi namuelewa Baraka kwa sababu Hakuna haja arudishiwe mtoto pale na mke arudi na lile jina. Jina lake aliko kwa certificate. Atakuwa hataridhika.
Lakini si mke anarudi kwanza, alafu ndio mnarekebisha hayo mambo mengine. Eh? Which is first.
Labda kama ni huo utaratibu.
Yeah. Because huwezi sema ati mimi nataka badilisha certificate alafu ndio arudi.
Yote mawili.
Hapana. Cha muhimu ni kwamba mke wako amerudi nyumbani. Eh? Kama ni mambo ya certificate hiyo mnaweza zungumza baadaye.
Mtazungumza.
Ndio maana nimemweka kwa kona ndiye aniambie ukweli wa mambo, lakini inaonekana hii mambo ya certificate inamsumbua, si mwanamke kurudi. Ama ni vipi Bwana Kenga?
Mimi nataka arudi.
Haya, shikilia hapo basi tumtafute.
Ni sawa.
Haya, tunamtafuta, usikate simu, namtafuta baada ya dakika kama 2 hivi ili muweze kuongea. Haya, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada ama mke wa Bwana Kenga ambaye alisema anaitwa Purity, ili tuweze kusikia yasemaje na tuone kama ataweza kupatana.
Please enter your complete PIN number.
Bwana Kenga anasema mtoto alizaliwa, birth certificate haina jina lake na ile mkera sana. Na anataka sasa warudiane kwa sababu mwanadada naye yuko kwao. Amesema alikuwa anawajibika.